Siasa, anafahamu mengi, na yeye alikuwa karibu na alipata mwaliko katika baraza la wawakilishi, akakaa pembeni hivi na kitabu chake akaa anasikiliza kwa makini nini Dr. Shein anasema. Si mwingine ni rafiki yangu Rashid Yusufu Mchenga. Habari za asubuhi.
Salama tu.
Vipi hali?
Tunashukuru, alhamdulillah.
Umemsikia Dr. Shein amesema mambo mengi.
Nimemsikia Dr. Shein na nimemwelewa.
Umemwelewa? Kasema mazoea basi, karejea kauli yake ya mwaka uliopita, kazungumzia wafanyakazi, ahadi hajaisahau ya 300,000, lakini pia kazungumzia kifungu 36 cha katiba mabano 3 kinachosema kwamba kuhusiana na makamu wa kwanza wa rais. Hem, tuambie kuhusiana na hotuba ya Dr. Shein, umeionaje na una maneno gani, mchango wako ukoje?
Hotuba ya Dr. Shein ni nzuri na inaleta faraja kwa wananchi kwa njia moja au nyingine. Kwa kuangalia kwanza, hotuba ya Dr. Shein imemgusa kila mtu, nyanja zote aliweza kuzipitia: afya, ajira, mazingira, kila sehemu, kila sekta ambayo ilikuwa katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameizungumzia kwa vile ilivyo, kwamba kama kuna nyingine alizipongeza, nyingine ambazo kwa bado zina changamoto, zote aliweza kuzielezea kwa vizuri zaidi kabisa. Kwa vile Dr. Shein inaonekana wazi wazi kwamba alikwenda sana katika jamii, kwa sababu hata ukienda ndani ya serikali, hiyo serikali yenyewe inafanya kazi vile vile ya jamii ambayo ya kuweza kuleta maendeleo na kusukuma maendeleo ili wananchi wahakikishe moja kwa moja wanafikia katika maendeleo. Na kuna malengo makuu ambayo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba itapofika mwaka 2020 basi moja kwa 2025 wafikie katika malengo kwamba kuondosha kaya maskini na kuweza kufikia katika uchumi wa kati. Na hicho ndio alichokuwa akikielezea zaidi, vipi tutafika katika malengo makuu ambayo ya serikali kufikia kupunguza kaya maskini na kufikia uchumi wa kati. Na ndio alisisitiza kwamba watu sasa hivi tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kazi kwa nini kabisa, safari tu za nje ambazo masemina ambalo kuhana ni yote vile vile alitaka kuondosha. Na alizungumzia hata vile vile kwamba kama kutumbua majipu basi yeye atatumbua vile vile mpaka atatoa ile moyo, na hicho kitu kipo, na hasemi tu kwamba anasema kwa uhakika kwamba anaweza, kwa vile mambo mengi sana. Lakini vile nilifurahika kwamba alizungumzia hata swala la wazee. Wazee kaambia mwezi huu wa 4 wataanza kulipwa. Tukisema wazee ni kuanzia miaka 70.
Wazee wale
Wote waliofanya serikali, waliofanya kazi serikalini na waliokuwa hakufanya, wote wataorodheshwa na watapewa haki hizo kuanzia huu mwezi wa 4, ambao moja kwa moja kila wazee na wameorodheshwa wanafikia miaka 70 na kuendelea, basi wataweza kuhakikisha moja kwa moja wanapatiwa haki hizo, na hizo ni haki zao za msingi. Na taifa hili bila wao lisingelifika hivi. Wazee tunawajua, hakuna alikuwa hana wazee, na hakuna moja kwa moja tu kwamba ilionekana moja kwa moja kwamba kama wazee watapata faraja, basi vile vile tutapata na baraka vile vile katika taifa letu, kwa sababu ni lazima waenziwe na walifanya kazi kubwa na tukafikia sisi hapa. Sisi hapa sote tuko kwa ajili ya wazee.
Alisema kuhusiana na uchumi, watu wafanye kazi kuhakikisha kwamba wanaimarisha utendaji wao ili uchumi uende juu. Hili unalisemaje?
Uchumi, kwa sababu unajua sisi nchi zozote zile zimekalia kwa uchumi, na uchumi ndio maisha ambayo ya taifa, ya jamii na ya mtu kwa mtu, kwa sababu bila uchumi inaonekana moja kwa moja hilo taifa litakuwa liko legelege na halitoweza, kwamba hata wananchi wake watakuwa hawana wanaingia katika misingi mizima ya umaskini. Na ndio maana uchumi ndio utaweza kuondosha kaya maskini tulizokuwa nazo na kufikia uchumi wa kati ambapo kila Mtanzania au kila Mzanzibari atakuwa anapata faraja kama tukifikia katika uchumi wa kati na kupunguza hizo kaya maskini. Kaya maskini ni tatizo kubwa sana ulimwenguni. Ulimwengu sasa hivi unapiga vita kabisa kwamba tuondoshe kaya maskini na mwala chungu nzima, na ndio maana ukuta kwamba kama kuna kaya maskini zimezidi zinalipwa na wanatoa misaada ili kwamba tuende kwa uwiano ambao unatakiwa kuishi katika misingi mizima ya haki za binadamu.
Mara baada ya kumaliza baraza, kuzindua baraza jipya na pengine kurudi ofisini kwake, kuna chama chako kimenufaika, Ada Tadea na ADC, kuna wakulima, yani nakusudia kwamba kaongeza kateua watu 7 katika kuingia katika baraza la wakilishi, akiwemo Mheshimiwa Mohamed Abudu, Amina Salum Ali, Modi Kastiko, Balozi Ali Karume, Mheshimiwa Hamadi Rashidi, Said Sudi na Juma Ali Hatibu. Labda pengine unaitizamaje sura ya serikali au anachokusudia kukifanya Dr. Shein baada ya uteuzi huu?
Hilo swala amelifanya kwa mujibu wa sheria na katiba, kwa sababu tunajua tu kwamba marais wengi ulimwenguni hawapendi kuvunja sheria na wanasimamia sana katiba, wanaziheshimu katiba, na ndio maana alisisitiza Dr. Shein kwamba ataivunja katiba na atakaye moja kwa moja atoheshimu katiba atapambana naye, kwa sababu ndio misingi ya utawala bora, misingi ya haki za binadamu inatokana na katika katiba na sheria. Leo ukiulizwa Zanzibar ni Zanzibar, ni katiba na sheria, ndio tunachokifuata na ndio tunachoringia, na kwamba ndio kinachotupeleka mbele katika misingi mizima ya haki za binadamu. Kwa vile tu kwamba alichokifanya Dr. Shein ni sahihi na amefanya, ndio maana akasema kwamba hakuweza kuvunja katiba kwa sababu katiba Zanzibar 39 zote zilikataa kabisa kwamba haikufikia ile kiwango cha makamu wa kwanza wa rais. Na ndio maana nikasema kwamba marais wengi ulimwenguni ambao walikuwa bora wanaheshimu katiba na sheria, na katika marais hao Dr. Shein katika marais ambao walikuwa bora nao ulimwenguni naye ni yumo na ameheshimu katiba na sheria.
Kwa uteuzi huu vyama vya siasa vimepata nafasi, unahisi kwamba kakidhi mahitaji ya Zanzibar?
Amekidhi mahitaji ya Zanzibar kwa sababu mahitaji ya Zanzibar yamo ndani ya katiba na sheria. Kama moja kwa moja haikukidhi katiba na masuala mengine, hatuweza kufanya hivyo, na ndio maana akasema maamuzi yaliyofanywa katika uchaguzi huo yamefanywa na wananchi, na wananchi walifikia hivyo, na wananchi hao ndio walikuwa moja kwa moja hawakuweza labda vyama vya upinzani hata kimoja kupata 10%, lakini vile sio 10 tu, ilikuwa hata kama chama chochote kingelipata vyama viti viwili tu au majimbo mawili tu, basi moja kwa moja kingeweza kuchukua hiyo nafasi, lakini wote hawakukidhi hiyo haja, na yeye moja kwa moja anaheshimu katiba na sheria kama wanavyoheshimu nchi nyingine ambazo zinazokuwa zina utawala bora, na Zanzibar ina utawala bora na utawala wa sheria, akafikia malengo hayo.
Asilimia Wafanyakazi ndio tegemeo kubwa ambalo linategemea kunyanyua uchumi na pengine ndio dira itakayotufikisha pale Dr. Shein ambapo anakusudia. Unazungumziaje hususan kutokana na hotuba yake?
Wafanyakazi amewaelewa na amewafahamu, na ndio maana akasisitizia mambo mengi, lakini sio kwamba yeye alikuwa kwamba tayari anaona kwamba wafanyakazi wanafanya mabaya tu kukosoa, na ndio maana akasema ndani ya mwaka mmoja kuanzia sasa hivi, baada ya mwaka mmoja ataanza kufanya maslahi mazuri ya wafanyakazi, kwamba kima cha chini kitakuwa 300,000. Hata vikosi nao atafanya uwiano ambao mishahara ya ndugu zetu wa vikosi Tanzania bara, maaskari na hawa watakuwa wanakaribiana au watakuwa kwa sawa wanalingana.
Wanalingana.
Ni vitu vingi tu haya yote, kwa sababu kuna haki na wajibu. Ni haki ya kufanya kazi na vile vile utapata wajibu wa kuweza kutunzwa vile vile kama ni mfanyakazi katika misingi mizima ambayo ya matunzo ambayo yataweza kukusaidia katika maisha yako na kupelekea mbele ya kuinua uchumi wako kwa njia moja au nyingine, na kuhakikisha moja kwa moja familia unazitunza vizuri, kwa sababu hiyo mishahara na masuala na maslahi mengine unapewa kwa ajili yako na familia. Unajua sasa hivi tuna swala kubwa sana la makuzi na malezi ambalo hakuna Mzanzibari au Mtanzania aliokuwa hana masuala misingi mizima ya makuzi na malezi, kwa sababu watu wengi wana watoto, watu wengi wana wazee, na watu wengine wana walemavu na watu wanataka kutunzwa. Lakini vipi tutawatunza hivyo tuweze kufanya kazi kwa bidii na tuhakikishe moja kwa moja malipo tunalipo vile vile tunaweza yatakuwa mazuri, na kama hivyo kuweza kutunza familia kwa jumla.
Nambari yetu ni 0775020447. Tunaomba tumchango wako mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Asubuhi na ZBC. Nambari yetu ni 0775020447. Tunaomba mchango wako mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Asubuhi na ZBC. Tunatazama uzinduzi wa Baraza la Wawakilishi hapo jana na Dr. Shein. Punguza sauti ya televisheni yako. Halo.
Hello.
Habari za asubuhi.
Safi bababu.
Safi kabisa. Nani mwenzetu?
Jonas Ali Hussein.
Juma Ali Hussein, uko wapi?
Ndio, niko Daraja Bovu.
Naam, mchango wako Sheikh Juma.
Kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Rais ni hotuba nzuri ambayo inajenga mustakabali wa Zanzibar.
Naam.
Na ninachoweza kuchangia ni kwamba Mheshimiwa Rais katoa dira ya maendeleo na jinsi gani nchi ambayo wanataka iwe. Kwa hiyo wazo langu ni kuwashauri pengine watakaoteuliwa kwamba wafanyikazi na waendane na kasi ambayo anaitaka Mheshimiwa Rais kwa Uchumi wa kati kama kweli kasi iliyopo au kasi anayotegemea itaendana na mawaziri ambao atawateua.
Asante. Labda pengine uteuzi wa vyama vile vitatu ambavyo wajumbe watatu wale vyama vya upinzani au vyama vingine unazungumziaje?
Yes. Nazungumzia kwamba kwa sababu kasema katika hotuba yake ya mwanzo baada ya kushatangazwa kwa rais, alisema kwamba anataka kujenga serikali ya Wazanzibari bila kujali itikadi. Kwa nahisi ndo anaonyesha ule muono wake ambao ametaka kuufanya kwa ajili ya kujenga serikali ambayo ni ya Wazanzibari na wala sio ya itikadi fulani.
Nakushukuru. Nakushukuru Sheikh Juma kwa mchango wako mzuri kabisa huo. Nambari yetu ni 0775020447. Tunaomba tu mchango wako mpenzi mtazamaji. Kuhusiana na baraza umeliona. Kuna asilimia nafikiria 60 sasa, sio 50 kwa 50 ya wanawake. Labda napokea simu kisha hili unalizungumziaje? Ngoja nipokee simu kwanza. Halo mtazamaji. Alaikum salaam, habari za asubuhi. Safi Abdul, kuna mvua naona nakusia kwa mbali. Naomba ukate kidogo kisha piga tena. Naona nakusia kwa mbali sana. Naam. Naona kama kuna asilimia kubwa zaidi ya kina mama au wanawake. Unalizungumziaje hili swala zima la uwakilishi wao katika baraza?
Hakuna asilimia kubwa, sababu sasa ni asilimia 40, hata 50 kwa 50 hatujafika, kwa sababu bado ilikuwa 35, sasa ni 40 tu. Na tunatarajia kwamba matarajio makuu ya wanawake kwamba tufikie asilimia 50 kwa 50, na hapo tutakuwa tumefikia.
Halo.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Habari za asubuhi?
Salama, habari za kazi?
Njema kabisa. Nani mwenzetu?
Mimi yule Mohamed Hamisi kutoka Pemba.
Mohamed Hamisi kutoka Pemba. Mchango wako?